PSSSF inashiriki kwenye Wiki ya Huduma za Fedha kitaifa ambayo inafanyika hapa Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14. Wiki hii ina dhumuni kubwa na kauli mbiu ambayo inasema boresha maisha kupitia elimu ya fedha. Tuko hapa kwa maana ya kutoa elimu kwa wanachama wetu kuhusu huduma mbalimbali tunazozitoa. Huduma zetu zinaanzia kwenye sheria iliyotuanzisha, upokeaji wa michango, lakini kulipa mafao mbalimbali kama sheria ilivyoonyesha. Mwananchi wa kawaida kama nilivyosema, pia kwa maonyesho haya tumewaletea kuna hiyo mikopo ya nyumba ambayo tunashiriki na wenzetu wa Azania Benki. Sisi pia ni wamiliki wa Azania Benki kwa sehemu kubwa. Tumeshirikiana na wenzetu kuwaletea mikopo hiyo ya nyumba ili wananchi kwa ajili ya kuboresha makazi na kufikia lengo la kila mwananchi kupata makazi bora ambalo ni lengo kuu la serikali. Lakini tunapoainisha taasisi za fedha kama nilivyosema, na sisi ni moja ya taasisi za fedha katika maeneo mbalimbali, kwenye kuongeza ukwasi, kwenye performance za benki, kwenye uwekezaji wa maeneo mbalimbali ya hisa, ya hati fungani za serikali, hati fungani za makampuni na pamoja na uwekezaji wa moja kwa moja kwenye benki katika nchi hii.
Kwa hiyo mimi napenda sana kuwashukuru hapa PSSSF katika banda hili, wamenipa ushirikiano, nimeupenda, na mimi najua kwamba kumbe kuna watu wanatujali na wanatulindia amana zetu hapo baada ya kuja kustaafu, na kujua kwamba mafao yetu watayatengeneza vipi, na kama kuna matatizo yote wanakueleza mapema na wanakuonyesha kama hawezi kutatua hapa hapa uwanjani, basi wanakueleza uelekee wapi ambapo unaweza kutatuliwa haya matatizo yako.
Wanachama wa PSSSF wamekuwa wakifika katika maonyesho haya hususan kuulizia taarifa zao za michango. Pia kwa upande wa wananchi ambao sio wanachama wa PSSSF, tumeweza kuwaeleza kuhusiana na fursa ya kuboresha maisha yao kiuchumi kupitia mradi wetu wa nyumba ulioko Buyuni, kwamba wanaweza wakakopa kupitia benki ya Azania ili waweze kupata makazi bora na ya kudumu.